Honorable John Mbadi, I will call him by his name, must know that as a house we are unhappy that he has time to attend rallies where he explains how much money Luos are going to get from this government, and he has time to go to Citizen TV to tell us lies about economic growth. When you read the newspapers today, data from the Kenya National Bureau of Statistics, Honorable Speaker, is saying that the economy has done the worst since COVID, that we have lost jobs, that salaries and wages have shrunk because of the taxation that has been imposed by this government. Then you go on Citizen pontificating there about the work that you are doing. Honorable Speaker, we will call out these cabinet secretaries without fear. Mimi siogopi mtu. We will say these things publicly because that is what we swore to do. Honorable Speaker, that CS, in fact, you need to confirm to this house if since he was sworn in as CS, he has ever appeared here.
Mtazamaji, niliwauliza hapa ya kwamba ni mpaka lini hawa watu watakuwa wanatuimbia hii wimbo ya broad-based government na sisi, ila hali sisi wenyewe kama wananchi hatuoni kazi ambayo the broad-based government inafanya. Saizi miezi zimeenda tangia broad-based government, sijui ODM pamoja na UDA wa form broad-based government, wakisema kwamba hiyo ndio kitu ambayo itasaidia Wakenya, italeta Wakenya pamoja. Ni kana kwamba Wakenya hatukuwa pamoja kabla ya broad-based government, ila hali si wenyewe tunajua ya kwamba haya mambo yote waliyofanya kwa sababu yao wenyewe, wao wenyewe walikuwa wanataka kunufaika, ndio maana waliingia kwenye hii organization ama hiyo agreement yao ya broad based government. So mtazamaji, kuna jambo ambalo ningependa kulizungumzia hapa kuhusu Edwin Sifuna. Huyo ni seneta wa Nairobi County ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini kabla ya hapo ningependa tu kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, usikose kubonyeza alama ya subscription. Nikiingia kwenye mjadala mtazamaji, ningependa tusikize Edwin Sifuna jinsi ambavyo anazungumza. Ndio nirudi mtazamaji, tuendelee na mazungumzo.
Personally, I don't recognize any entity called broad-based. There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. And I want to join what Senator Khalwale has said. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic communities. That every time a cabinet secretary stands up, he tells you how much the Ministry of Energy has allocated to power projects in Nyanza. So the rest of us lawyers are sitting there wondering, Allah, so who is going to speak about the projects in Bungoma? Who is going to speak about the projects? Honorable Speaker, I have said on this floor that as a Senate, as a parliament, it is the responsibility of all of us, irrespective of our political parties, to oversight the national governments and the county governments. Honorable Speaker, if there is a problem with a CS, that CS must account to Parliament as an institution, not even to their political parties or this thing monster they are calling broad-based. It doesn't exist in my view. So, Honorable Speaker, yesterday I saw at night, just before the game between Inter Milan and Barcelona began, I saw the CS of Treasury on Citizen TV. He has time to appear before Citizen TV, but he has no time to appear before this house. I refused to watch that interview and switched to the football match because I was expecting him here. The conversations that are important to me from that CS are the ones that happen here. Speaker, we have said when I used to be in the SBC that the CSs must write in good time to tell the House that they will not be showing up. If a CS insists on writing on the day before, that is absolute contempt, and they must be called out. Honorable Khalwale, trust me, for as long as I remain the senator of Nairobi, for as long as I remain a senator in this house, and the oath that I took there on the first day that I came to this house, there is not going to be a minister that we are going to protect or babysit or cover up. It doesn't matter whether they come from ODM or from wherever. They are there to serve the public, and we will call them out, Honorable Speaker, as we have always done. So, Honorable John Mbadi, I will call him by his name, must know that as a house we are unhappy that he has time to attend rallies where he explains how much money Luos are going to get from this government, and he has time to go to Citizen TV to tell us lies about economic growth. When you read the newspapers today, data from the Kenya National Bureau of Statistics, Honorable Speaker, is saying that the economy has done the worst since COVID, that we have lost jobs, That salaries and wages have shrunk because of the taxation that has been imposed by this government. Then you go on Citizen pontificating there about the work that you are doing. Honorable Speaker, we will call out these cabinet secretaries without fear. Mimi siogopi mtu. We will say these things publicly because that is what we swore to do. Honorable Speaker, that CS, in fact, you need to confirm to this house if since he was sworn in as CS, he has ever appeared here. I have never seen him here. I have never seen him here. Where? Yeah. So, Honorable Speaker, this is an issue that we as a leadership in the Senate have to call out, and we have to insist that we have to do our oversight as senators, regardless of whatever monster people think exists in this country called broad-based. Thank you, Honorable Speaker.
Sasa huyo ni Edwin Sifuna. Unasikia imefika pale ambapo yeye mwenyewe anasema kwamba hatambui hii issue na broad-based government. Na nimeona watu wengi sana wanajaribu kumkashifu Edwin Sifuna. Simtetei, ila mimi kivyangu, kuna jambo moja ambalo nalijua. Naona watu wanasema kwamba Edwin Sifuna anazungumza hivyo, ila hali yeye ndio alitia sahihi pale KICC hiyo muungano, the outcome, the agreement, yeye ndio alitia sahihi, alisoma hayo mambo yote, the 10 point agendas of the MOU. Tusisahau ya kwamba Edwin Sifuna is just a secretary general. Na ikiwa we ni katibu mkuu, hauna option. Kwa mfano kama hii ya Edwin Sifuna hakukuwa na option yoyote. He is a secretary general. So whatever he is told to do, he must do it. Haizi akakataa, ila hali wengine wenyewe wadosi washakubali. Sasa yeye mwenyewe aje akasema kwamba I cannot do that. Sidhani kama ingekuwa rahisi. So hawa watu ambao si vibaya, lakini mimi nahisia kwamba tusimuonee Edwin Sifuna sana. It's only that he had got no option. Yani hakuwa na chochote ambacho anaweza kafanya. Angekuwa na kile ambacho anaweza kafanya, angesema kwamba we cannot sign this. But yeah, ni kama yeye aliitwa, of course, kitu ambacho nakijua ama huwa nashuku ni kwamba Edwin Sifuna aliitwa baada ya watu kukubaliana na hizo vitu zote kuletwa. So baada ya hizo vitu zote kuletwa, yeye akaambiwa wewe tia sahihi hapa, wewe soma. So yeye akasoma. Hata kwa wale watu ambao walitazama Edwin Sifuna jinsi ambavyo wakati ambapo walienda KICC, hata jinsi ambavyo alikuwa amevaa tu inakuonyesha kwamba this guy was not ready for this meeting. Watu muliona this guy was not ready. It was not like ni kama alipigwa simu akaambiwa wewe njoo KICC. He was not ready for anything. That is why hata mavazi yake yanachanganya. Wewe ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo Sifuna alivaa, unajiuliza kwani Sifuna kwani aliamuaje?
My name is Edwin Sifuna. I am the Senator of Nairobi, and I am standing here in my capacity as the Secretary General of the Orange Democratic Movement. Your Excellency, in the capacity as SG, I have certain constitutional duties, and that is why I'm standing here to execute those duties in accordance with the constitution of ODM. We have taken the liberty to read out this memorandum of understanding so that we are all clear on what it is and what it is not. We are all clear on what it is and what it is not. As SG, I want to confirm that this document has been processed through the relevant party organs. And Your Excellency, I have here in this room members of the party's central committee who I'll just request to stand up so that they confirm that this is a decision of an organ of the party. Please stand up if you're a member of the Central Committee of ODM. Thank you very much. You may be seated. We are going to take turns with my counterpart to read out this MOU. It is titled Memorandum of Understanding to Resolve the Social, Economic and Political Challenges Facing Kenya 2025. Realizing that Kenya has gone through a long period of political crisis and conflict that has hampered the nation's potential.
So kitu ambacho naweza nikasema mtazamaji kwamba tusimlaumu Edwin Sifuna sana. Kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia wale watu ambao tunaweza tukasema kwamba wanatetea wananchi. Edwin Sifuna is among the people wenye wanaweza wakasimama kidete na waseme kwamba this needs to be done, this doesn't need to be done. Wajua hakuna kitu mbaya sana mtazamaji kama umepewa nafasi userve watu.
Na badala ya kuserve watu, we kazi yako ni kudanganya, kutembea hapa na pale, unasema kwamba utafanyia watu. Yaani hao watu ambao waliingia kwenye broad-based government wakaingia kwenye serikali, na wazungumza kuhusu watu kama kina John Mbadi, waliingia kwenye serikali wakaona kwamba wao wamefika. Okay, baada ya kuona kwamba wao wamefika, they feel like they can be lying to Kenyans. They just feel like everything they say needs to be done. Like wanaona kwamba they are the best. You are an expert. If you are an expert, we kila wakati ukizungumza, ukisimama ukizungumza, unazungumza as if unatetea watu wako. Na niliwauliza hapa ya kwamba hawa watu licha ya kusema kwamba hao ndio expert, licha ya kuingia kwenye broad-based government, ni nini haswa ambao hao watu wamefanyia watu wao? Kama ni energy, kama ni Opiyo Wandayi, ni nini haswa wamefanyia watu wa kwao? Kama ni John Mbadi, ni nini haswa wamefanyia watu wa kwao? Oparanya, ni nini haswa wamefanyia watu wa kwao? Ushaelewa? Kwa sababu these guys wameingia kwenye serikali ya Ruto, wakajifanya ni kana kwamba wao walichaguliwa na UDA. Alafu lingine, wakati ambapo waliingia kwenye serikali, wakati ambapo walikuwa ma CS, they forgot that their main aim is to serve the whole country. They don't need to be measuring into their own places. Like sasa kama ni watu kama ni Opiyo Wandayi, Wandayi anapaswa kumeasure tu kwa Ugunja constituency. Ati sasa apeleke tu aeke stima Ugunja constituency peke yake, na watu wa Mandera wanataka stima, watu wa Moyale wanataka stima. He is a CS of the nation, he's not a CS of Luoland. These guys needs to understand that they're not CSs of Luoland. John Mbadi, wewe si CS wa Nyanza. Okay, tuseme hata kama jinsi ambavyo mnasema sijui pesa inalala wapi. Pesa ikilala huko ni nini mmefanya? Because after all, there is nothing you've done for the people of Luo in as much as you are saying that, oh, now Luos are in government. There is no single Luo that is in government. The only people that are in government are John Mbadi, Opiyo Wandayi. We need to understand that. Hao watu waache narrative ya kwamba oh, sasa John Mbadi yuko kwenye serikali, Wajaluo wote wako kwenye serikali. Kama Wajaluo wote wako kwenye serikali, sawa, wewe Wajaluo mchukuane hata kama ni Wajaluo 10, muende muingie kwa ofisi ya John Mbadi muone kama mtaingia. No, muende muingie, si iko pale KICC. Muende muingie kwa ofisi yake Opiyo Wandayi. Sema kwamba sisi ni Wajaluo kutoka Ugunja constituency, tunataka kuona Opiyo Wandayi ni minister, ni ndugu yetu Minister of Energy. Tuone kama mtaingia. Hakuna siku mtaingia, hamtaingia. Hapa mnafurahi, unasema kwamba oh, so, Luos are in government, mara watu wache tu enjoy. Mna enjoy nini? There is nothing you are enjoying because what these guys are doing, they only want to benefit themselves. Unadhani hao watu wamefanya projects ngapi zao wenyewe? Unadhani hao watu wako na hela kiasi gani hao yao wenyewe, madeals ambazo wanapiga hapa na pale zao wenyewe? They've done nothing. In fact, they will do nothing for you. So I think it's high time wananchi pia wakuwe werevu na waache hii narrative ya kwamba tuko kwenye serikali. Serikali, mko kwenye serikali gani? Mimi kile ambacho nakijua ni kwamba hakuna Mjaluo ambaye yuko kwenye serikali. Na samahani, Wajaluo pia waache ujinga ya kujiona kwamba sasa hao wako kwenye serikali. Hamko kwenye serikali. Imefika pahali ambapo watu wanapaswa kujipigania na wabadilishe hii serikali, kwa sababu hii serikali ikiendelea hivi watu wengi sana wataumia. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia uniambie maoni yako, na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino Pingo.